Tunaona kuna vuguvugu kuelekea kwenye dabi ya Kariakoo. Wewe ukiwa kama mdau na mpenda michezo, unazungumziaje taswira ya soka letu baada ya Young Africans kusema hawachezi dabi dhidi ya Simba Sports Club?
Yaani kwa mtazamo wangu mimi, sio mwingine, na wala mtu asije akanichukia, huo ni mtazamo wangu mimi. Mpira wa Tanzania wanaoua ni Simba na Yanga, lakini Simba na Yanga wana nguvu kutoka wapi? Wana nguvu kutoka kwenye chama kinachosimamia sheria na kanuni za mpira. Kwa hiyo mpira wetu unauliwa na timu mbili zikishirikiana na chama cha soka wa Tanzania. Kwa hiyo tusipokuwa makini, mpira wetu unaenda kupotea kabisa. Nipo hapa, kuna siku utakuja kuniambia. Ukienda Kenya kulikuwa na timu mbili dabi kweli kweli, yaani Afrika Mashariki na Kati kulikuwa mna dabi inayozidi dabi ya Gor Mahia Kenya. Mashemeji dabi ilikuwa kubwa, lakini wao wenyewe wenye zile timu na chama cha soka Kenya ndio waliua ile dabi yao wao wenyewe. Sasa tusipokuwa makini sisi tunakuja kuiua mpira wetu sisi wenyewe, lakini pia tutashindwa kutengeneza timu nyingine, kwa sababu mpira wa Tanzania umegawanyika pande mbili. Au viongozi wa TFF, bodi ya ligi, ukiwaenda utakuta wao ni Simba na Yanga na wengine ni wanachama kabisa. Ukienda kwa marefa utakuta pia hao marefa kuna wengine ni Simba na Yanga na wengine wana kadi ya wanachama. Mimi nakupa hii, refa aliochezesha mechi ya mwisho ya Simba ana kadi ya wanachama ya Simba. Hajapendelea Simba lakini ana kadi ya ile mechi ya juzi Simba hajapendelewa. Kacheza mpira wake kweli. Lakini yule alochezesha ana kadi ya wanachama ya Simba. Kwa hiyo chochote kingetokea pale, anaona kabisa timu yangu maji ndio kwa mazito, nini kingetokea? Kwa hiyo ni ngumu sana. Mfano mimi nikuuliza swali moja Ali. Simba hakucheza mechi, si ndio? Hakucheza mechi. Sheria na kanuni zinasemaje mtu asipocheza mechi?
Akisema hajacheza mechi, mechi iliahirishwa.
Mechi imeahirishwa siku moja kabla, masaa 24 kabla au masaa 8 kabla.
Masaa 8 kabla.
Kuna kifungu cha sheria au kanuni inayosema timu inaweza ikaandika barua masaa 8 kabla na mechi ikaahirishwa?
Hapana.
Hakuna. Simba alitakiwa afanye nini hapo? Kwa vifungu vya sheria, sio kupendelewa wala wanaita nini wenyewe ile?
Kanuni anasema
Kuna kitu Busara.
busara.
Isitumike busara. Kanuni na sheria zinasemaje? Aadhibiwe mtu. Simba aliadhibiwa kulingana na mujibu wa kanuni na sheria? Au Yanga kama alifanya kosa ilitakiwa pale pale Yanga adhibiwe siku ile ile ya mechi kulingana na vigezo vya kanuni na sheria vinavyosema, si ndivyo? Wakakaa kimya, sivyo? Sasa hivi wanarudi mechi ichezwe. Yanga anasema mimi sitocheza mechi. Sababu hajatoa. Je, na yeye akija kutoa sababu kama za Simba, mechi itaahirishwa au Yanga ataadhibiwa? Kwa vifungu vya sheria, sio busara, Yanga itabidi adhibiwe. Swali linarudi, Simba alipofanya hivyo aliadhibiwa? Hajaadhibiwa. Kwa hiyo wanaoharibu mpira ni nani? Sio Simba na Yanga. Wanaoharibu mpira ni wanaosimamia kanuni na sheria za mpira. Wao ndio wanaharibu mpira, kuwalea hawa kama mayai. Misri imechezwa mechi hapo hapo, mtu kapewa pointi na magoli hapo hapo. Leo hii ukija Yanga asipocheza mechi akatoa sababu zake za msingi. Yanga ndiye mwenyewe akasema bana, tunahofia hali ya usalama ya mashabiki wetu siku ya mechi hii, kutakuwa na maafa pale. Akaandika barua kama Simba alivyoandika, kutakuwa na maafa pale. Simba si ndo aliandika kwamba tuna wasiwasi, si ndio? Sio jeshi la polisi. Jeshi la polisi ndo linajua, ndo linalinda ulinzi, ndo lenye ulinzi. Hakuandika jeshi la polisi, aliandika Simba. Je, siku moja kabla ya mechi na Yanga akiandika kwamba tunahofia hali ya usalama wa mashabiki wetu kutokana na hii mechi kitakachoenda kutokea, kwa hiyo tunaomba mechi iahirishwe. Wataahirisha, watamwadhibu Yanga
Mwazibu Yanga
kulingana na nini? Sheria na kanuni. Simba aliadhibiwa?
Hapana.
Busara. Sasa sisi ndo tunauharibu mpira wetu, busara zisiwepo sana. Kuna mechi moja ilikuwa inachezwa Azamu na Kagera. Siku moja kabla ya mechi pale Kagera, Azamu tupo uwanjani tunafanya mazoezi, taa zikazima. Maana ile mechi kwa usiku, wanafanya mazoezi usiku, taa zikazimwa, hatukupata suluhisho lolote, tukaondoka. Azamu hakugoma, kesho yake alienda akacheza mechi. Kulikuwa na mechi ya Mwanza, Simba na Pamba, ilikuwa na mvutano mkubwa kuhusu mkuu wa mkoa. Mechi ile ilichezwa. Kwa nini ile ilikuwa na mvutano na alicheza? Kwa nini Yanga asicheze? Nakupa sasa za ndani hizo ndo nakupa kwa nini mechi haikuchezwa. Spiderman Pimpin Kamara alikuwa injured, ambaye yani ni first 11 ya Simba. Umeelewa?
Che Malone Fondoh, si ndio? Alikuwa injury ambaye ni muhimili wa Simba. Kapombe alikuwa 50-50 kucheza ile mechi ambayo ni muhimili wa Simba, na kuna wachezaji wengine wawili ambao walikuwa hawapo vizuri kiafya. Kwa hiyo kilichotokea, kwa sababu viongozi wa soka wanaosimamia sheria wana usimba ndani yake na wanajuana, viongozi wa Simba wakawacheki wale bana, hii mechi tumechungulia Sumbawanga tunaambiwa tutoboi, Mbeya tunaambiwa tutoboi, Mtwara tunaambiwa hii mechi ni goli 3 kuendelea, ndugu yangu. Na mipango ya sasa hivi ni Simba akawe bingwa kivyo vyote.
Eh?
Simba akawe bingwa kivyo vyote, yani hiyo ni mipango ipo. Kwa hiyo sasa kila ukichungulia kwa mganga wanaona kabisa Yanga anatupasua 3 kuendelea. Wachezaji wetu hawapo sawa, sita zipo pale bana. Viongozi wa TFF ambao mna mapenzi na Simba, okoeni ile jahazi, tunafanyaje? Wakaambiwa subirini siku moja kabla ya mechi, chukueni mbuzi wekeni kwenye basi, chukueni basi la Simba nendeni pale. Waliokuwa uwanjani hawatawaruhusu kwa sababu watajenga akili kwamba kuna imani ya kishirikina inaenda kuendelea ndani. Wakiwazuia rudini. Kesho yake andikeni barua, sisi tutaahirisha mechi. Ilikuwa ni mipango ishaandaliwa. Ndio maana kanuni na sheria zikapindishwa ikaingia busara. Kwa hiyo ni mipango yao walishapanga. Leo hii Simba na Yanga wakikosea hawadhibiwi kwa mujibu wa sheria na kanuni. Lakini akosea Azam, akosea Kagera, akosea Namungo, ni hapo hapo siku hiyo hiyo. Kwa nini hao wanawalea?
Robi, kwenye barua ya Yanga amesema kuna timu kuna dhulma kwenye ligi yetu, kuna timu zinapendelewa. Unaamini wewe timu yako Azam ipo kwenye kundi la kupendelewa au ipo kwenye kundi la kudhulumiwa?
Hajanyoosha. Kuna timu mbili zinapendelewa. Yaani yeye ameogopa tu kusema hata mimi napendelewa, lakini miongoni wanaopendelewa ni Simba na Yanga. Azam sehemu ya kufungwa atafungwa, mechi ya kudraw atadraw, mechi ya kushinda atashinda. Lakini Simba mechi ya kufungwa atadraw, mechi ya kudraw atashinda, mechi ya kushinda atashinda nyingi. Sio Simba tu, hata Yanga. Simba na Yanga ndio iko hivyo. Mechi ambayo anatakiwa draw anashinda, mechi ambayo anatakiwa yeye afungwe atadraw, mechi ya kushinda anashinda nyingi, 4-5. Sasa hivi timu nyingine hizo vitu vipo kuanzia Azam mpaka hizi nyingine, hatuwezi kuendeleza mpira wetu. Leo hii CAF wakiamua tu waje Tanzania kufuatilia ligi yetu inavyoenda, tunafungiwa sisi. Maelekezo ni mengi. Refa mwenyewe ana ushabiki wa Simba au Yanga. Refa mwenyewe mwingine ana hadi kadi ya wanachama. Unampeleka Mbeya aende akachezeshe mechi ya Mbeya City na Yanga. Umeelewa? Hapo hapo wanaosimamia marefa hajapewa nauli, lakini anapewa maelekezo, nenda akachezeshe mechi ya Mbeya. Hapo ukirudi mdogo wangu utaniona, sawa? Ili mechi ijayo niweze kukupa, ukirudi hakikisha mimi napata hela vocha. Apewi nauli, apewi hela hoteli, apewi hela ya kula, anatumwa na maelekezo, ukirudi rudi na hela ya vocha ili nikupe mechi ijayo. Anafika Mbeya, akifika Mbeya tu simu inaita. Sio kiongozi wa Simba wala Yanga, mwanachama tu. Baba anasikia mechi unachezesha wewe, upo wapi? Bana, mimi nipo Kisemvule Lodge Guest House huku bondeni. Atoka huko njoo juu huku kuna G-Town Hotel kwa mjini hapa, 5 Star Hotel. Nenda pale waambie akupe chumba, mimi nakuja. Refa anatoka anaenda analala 5 Star Hotel. Usiku anaenda yule mwanachama mwenye hela zake. Bana, mimi nishalipa kwa siku 3, utakaa siku 3. Chakula chochote utachokula mimi nitalipa. Chezesha mechi, ukimaliza kuchezesha mechi utaniambia, tutaonana mbele ya safari. Ataibeba timu ataibeba. Ataibeba. Kwa hiyo aniharibu ni nani? Alomtuma refa bila kumpa nauli, bila kumpa hela hoteli, bila kumpa hela kula, akitegemea hawa wamba wawili ukichezesha mechi yao wao wenyewe wanatoa hela. Tunaharibu mpira wetu sisi wenyewe. Imeshindikana. Yanga sasa kwa mujibu wa sheria asipoenda. Simba naye hakwenda azibe mujibu wa sheria. Kama Yanga ananyang'anywa pointi 15 na Simba anyang'anywe 15. Yanga anashushwa na Simba ashushwa, kaanze huku chini kwa mama yao wote wawili, afu sisi tubaki ligi kuu Azam na wengine tucheze mpira tuone kama ligi yetu kwa nzuri. Waende kwa daraja la kwanza Simba yao na Yanga. So na mashabiki wao wanaipenda, waondoke na timu zao waende daraja la kwanza wakapambane, warudi ligi kuu, watupumzishe hata miaka miwili au mmoja. Najua mwaka mmoja watarudi, lakini mwaka mmoja ikitongwa timu hawa wanaopendelea wanaodekezwa hawapo, ligi itachezwa vizuri proper kabisa. Kwa hiyo wanaharibu timu mpira wetu Simba na Yanga na viongozi wao wa TFF wanaosimamia sheria na bodi ya ligi.
Nairobi, shukrani.
Ah, sawa.